Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ndugu yetu Gerard Mongella, mkuu wa wilaya ya Chemba, anayemwakilisha naibu waziri ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa msaidizi wa askofu kanisa letu la Kiinjili Dayosisi ya Dodoma, Mheshimiwa katibu mkuu dayosisi yetu ya Dodoma, naibu katibu mkuu, wakuu wa majimbo, mwenyekiti umoja wa vijana dayosisi yetu ya Dodoma, mchungaji wa idara ya vijana mchungaji Victoria Ntenga, mchungaji kiongozi kanisa kuu na wachungaji wote mlioko hapa na watumishi wote wa dayosisi ya Dodoma mlioko hapa leo, vijana wetu kutoka dayosisi yetu ya Dodoma, majimbo yote, na wasalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, awali ya yote namshukuru sana Mungu Baba yetu wa mbinguni kwa kutupa uhai na kuiona siku hii ya leo tukiwa wenye afya njema. Aidha, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kushiriki pamoja katika maadhimisho ya miaka 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT, tukiongozwa na neno la Mungu kutoka kitabu cha Nehemia sura ya 2 ule mstari wa 20a. Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Na kweli Mungu ametufanikisha kufika miaka hii yote tukiwa pamoja katika kulihubiri neno la Mungu ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri Tanzania limefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Limefanya umisioni katika nchi mbalimbali za bara la Afrika na nje ya bara la Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kutoa shukrani zangu za dhati kwako kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kushiriki pamoja nasi katika siku hii muhimu ya tamasha la vijana, lakini katika maadhimisho ya miaka 60 ya kanisa letu. Na sasa najua kwa hakika umepata taarifa ya muda mfupi, lakini kwa kweli tunakushukuru kwa juhudi kubwa ulioiweka hata umeweza kufika hapa. Mungu akubariki sana. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania lilianzishwa baada ya makanisa 7 ya Kilutheri kuungana tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa Bwana 1963, na lengo kuu lilikuwa ni kuwa na umoja wenye nguvu na kuzingatia maelekezo ya neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana ile sura ya 17 mstari wa 20 kwamba wote wawe na umoja. Mheshimiwa mgeni rasmi, vyama vya kimisioni toka Ulaya viliingia Tanganyika mwishoni mwa karne ya 19, na mwaka 1887 chama cha kimisioni kilichokuwa kinatambulika kama Betheli au Berlin, kikundi na Berlin namba 3, ndicho chama cha kwanza kutuma wamisionari hapa Tanganyika kufungua kanisa, na waliweka kituo pale Dar es Salaam. Na mwaka 1891 Berlin, kikundi cha kwanza cha Berlin walifika kusini, sehemu inaitwa Ipagila huko dayosisi ya Konde kwa sasa. Na mwaka 1910 chama cha Berlin kilibadilika na kuitwa chama cha Betheli na kuanza kituo huko Mbuyukenda, Tanga, na baadaye chama hiki kiliendelea kule Bukoba na baadaye kiliendeleza huduma ya uinjilisti, na hapo ndipo kulianzishwa kanisa la Kiluteri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 1993 chama cha misioni cha Leipzig Mission toka Ujerumani kilifika Tanganyika ya Kaskazini na walianza kazi ya huduma eneo la Old Moshi, sehemu inaitwa Kitimbiriu, na liliendelea kule Machame, Nkwarungo, na liliendelea hadi Arusha na Singida. Pia kulikuwepo na vyama vingine kama chama cha SEM, Swedish Evangelical Mission toka Sweden, na chama kingine kilikuwa kinaitwa NMZ kutoka Ujerumani, pamoja na chama cha kutoka kule Marekani, kanisa la Evangelical Lutheran Church of America. Kazi ya Injili iliendelea kuzaa matunda pamoja na kuwepo vikwazo mbalimbali kama upinzani kutoka dini za asili kwa wakati ule, lakini pia kutoka imani zingine. Kule kanisa lilipata upinzani mkubwa sana, lakini pia liliathiriwa na vita vya Wajerumani na Wahehe mwaka 1891, vita vya Majimaji mwaka 1905 hadi mwaka 1907, vita ya kwanza ya dunia mwaka 1914 hadi 1918 na vita ya pili ya dunia ya mwaka 1938 hadi 1945 vilikuwa ni kikwazo kikubwa kwa uenezaji wa Injili kwa wakati ule. Lakini kwa umoja wa kanisa lisimama imara, na mwishoni mwaka 1963 makanisa saba yaliungana na kuunda Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Na makanisa hayo saba yalitokana na vyama vya misioni kama nilivyosema hapo awali kwamba kulikuwepo na kanisa la Kilutheri la Iraq, kanisa la Kilutheri Tanganyika Magharibi, kulikuwepo na kanisa la Kilutheri Tanganyika ya Kaskazini, kulikuwepo na kanisa la Kilutheri Tanganyika ya Kati na Tanganyika na kanisa la Kilutheri la Usambaradigo na kanisa la Kilutheri Kusini Ubenakonde na kanisa la Kilutheri Uzaramo Uluguru. Makanisa haya yaliweka tofauti zao kando za vyama vya kimisioni na kuzaliwa kwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania kama nilivyorejea kusema tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa Bwana wa 1963. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na kuwahudumia Wakristo kiroho, kanisa limekuwa mstari wa mbele katika kuziunga mkono juhudi za serikali katika mambo ya afya, elimu, maji na utunzaji wa mazingira. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, jana tulikuwa na adhimisho hilo la kutunza mazingira lililoongozwa na Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia mazingira, ndugu yetu Daktari Selemani Jafo. Na tuliendelea na tunaahidi kuendelea na juhudi hizi kuiunga mkono serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa juhudi kubwa na mafanikio makubwa tuliyoyaona, na tutaendelea kuyaunga mkono mbali na mambo mengi ya kikanisa ya kiinjili, na tunaunga juhudi hizi mkono na tutaendelea kushirikiana na serikali yetu katika kutimiza yale yote yaliyokusudiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaipongeza tena serikali kwa kuja na maono makubwa katika sekta ya kilimo ambayo watu wetu katika mikoa mbalimbali na hasa vijana wameendelea kunufaika na Dodoma tukiwa miongoni mwao. Tunakuomba utufikie shukurani zetu kwa Mheshimiwa Waziri wa Kilimo Hussein Bashe na timu yake ya wataalamu kwa kazi na mawazo hayo mazuri ya kuendeleza mambo ya kilimo na hasa kwa vijana wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ombi letu kwenu katika ukuzaji wa shughuli za kilimo katika mkoa wetu wa Dodoma, tunaomba msisahau taasisi za dini, kwani zinaweza kutumika kama darasa kwa waumini wake na ikaleta manufaa makubwa kwa jamii na taifa, hasa katika Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Dodoma kupitia vijana ninawaona hapa leo, unawaona hapa leo. Tuko tayari kutumia fursa yote itakayowezekana katika sekta ya kilimo ili serikali yetu iweze kuwa imara, lakini vijana wetu waweze kupata kipato cha kuweza kuendesha maisha yao binafsi na ya jamii kwa ujumla wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni wote, waumini wote, tutajitahidi kadri tuwezavyo, tukiwezeshwa katika eneo mojawapo la kilimo, vijana wetu nadhani watakaa vizuri zaidi na wataepuka na mambo mengi yanayoweza kuathiri maisha yao. Eneo mojawapo linaloweza kujibu kitendawili cha ajira kwa vijana ni eneo la kilimo. Kilimo cha kisasa na kwa matumizi ya mbegu bora na utaalamu muhimu. Sisi tunaamini vijana wakiaminiwa wanaweza kufanya mambo makubwa sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuadhimisha miaka 60 ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, pia niwasilishe ombi hili kwako kuhusu vijana kuangaliwa katika maeneo ya ajira, fursa za kujiajiri wenyewe, mikopo na mitaji rafiki na nyenzo muhimu zitakazowezesha kujiajiri na kutengeneza kipato. Vijana hawa wanaoishi hapa Dodoma wakiwezeshwa ni kwa faida ya ukuaji wa makao makuu ya nchi yetu makao yetu makuu ya Dodoma, lakini pia ni kwa ukuaji wao kiuchumi kama Watanzania Na wakikua kiuchumi watajenga uwezo wa kuchangia maendeleo ya taifa letu. Pia niombe kama kuna fursa yote mtakayoona inawafaa vijana kwa siku za usoni, wapewe kipaumbele vijana hawa ili kutengeneza taifa imara lenye vijana walio na matumaini ya leo na siku za usoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia tamasha hili la vijana na maadhimisho haya ya miaka 60 ya KKKT, niwahakikishie vijana kuwa dayosisi itaendelea kuwaenzi vijana, kuwatumia vilivyo katika ngazi zote za maamuzi na shughuli muhimu za uzalishaji. Nitoe wito kwa vijana walioajiriwa maeneo mbalimbali katika taasisi na serikali yetu, wawe mabalozi wazuri wa vijana, wasiwe na tamaa ya mali ya haraka, ili kufanikiwa kwao kutasababisha taifa na asasi mbalimbali za kiraia kuwaamini vijana kwamba wakipewa nafasi wataitumia kwa uaminifu. Ninyi mlio na ajira sasa, tumieni nafasi hiyo kwa uaminifu mkubwa, kwa uadilifu mkubwa, kuvutia wengine waaminiwe na kupewa nafasi katika taifa letu. Niwaombe vijana, muepukane na mambo yaliyo kinyume na mapenzi ya Mungu na tamaduni zetu sisi kama Waafrika, lakini pia kukataa mambo yale yanayoashiria kupuuza neno la Mungu na yale mambo yote yanayoenda kinyume na maelekezo ya neno la Mungu. Sisi vijana wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania tupinge kwa nguvu zetu zote vitendo vyote viovu, yakiwepo mambo ya kuzungumza kuhusu habari ya ushoga na ulawiti na mambo mengine maovu kama hayo. Sisi vijana tuvikatae na tujiepushe na mambo yote yatakayoleta aibu kwa vijana, kama mambo ya ulevi, madawa ya kulevya na vitu vingine vinavyoashiria kupoteza maono ya vijana katika taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapohitimisha hotuba yangu hii, nikuhakikishie tena kuwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Dodoma, iliyo makao makuu ya nchi yetu na serikali yetu, tunamuunga mkono rais wetu na tunaunga juhudi zote zinazofanywa kuwaletea wananchi maendeleo yake kwa haraka. Katika kupambania maendeleo ya taifa letu hatutarudi nyuma sisi kama vijana, na tunakuomba sana utupelekee salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Rais wetu pamoja na waziri anayehusika na mambo ya vijana, ili na sisi kwa pamoja tujumuike na tusijumuishe nguvu zetu kwa pamoja katika kuleta maendeleo kwa vijana walio na tumaini la sasa na baadaye. Mheshimiwa mgeni, ninashukuru sana vijana wote kwa maandalizi mazuri ya tamasha letu na kwa jinsi walivyojitokeza siku ya leo katika kuungana nasi kuimba hapa, lakini kuadhimisha miaka 60 ya muungano kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Vijana wote, Mungu awabariki katika kuwepo kwenu hapa, na kila mtakalolitenda hapa limtukuze Mungu. Narudia tena kusema, kuwepo kwa kanisa hili, Mungu ndiye atakayetufanikisha. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki dayosisi yetu ya Dodoma, Mungu abariki vijana wote, na Mungu abariki maono ya vijana.